Kuna kijana alikuwa amekuja kuswim hapa kwa dam yenye inakuwa na hoteli kadhaa, na walikuwa wamekuja na pikipiki wakiwa na mabeste, na mmoja akadrown na madivers wetu wameweza kumtoa na amebebwa na polisi. So sisi tungeomba tu watu wenye wanakuja huku kujienjoy, tafadhali msiswim kwa dam ama river. Tafadhali unakuja tu unajienjoy, na pia wenye wanaingia kwa boats, watu una make sure ukiingia kwa boat uko na life saver. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza mtu kupatikana hapa ameingia kwa maji ama?
Hapana, hapana, huku watu wanakufiaga sana. Hizi damu unajua ni damu kadhaa zimefuatana na watu wajuagi ni deep. So mtu anakuja anadhani iko tu hapa shallow, akiingia ndio ana drown. Watu wengi wamekufia hapa sana, watu wengi sana.
Yes.
Yeah.
Na what happened? Kama walikuwa na wenzake, ulienda aje?
Kulingana na venye marafiki wake wametueleza, hata walikuwa wako wameanza kuswim sana, walikuwa wanatembea wakiona penye imefika deep. So venye mmoja alianza kurudi, akaona hao wengine huyo mwingine hawamuoni, wakajaribu kumwangalia, ndio sasa akakuwa amedrown, wakaanza kuraise alarm na ndio madiver wakakuja. So sad tukapata asha kufa. Yeah.
Kwa majina naitwa Eric Kehio Chege, mkaaji wa Dol. Tumeshuhudia hiyo maneno hapa. Kuna vijana walikuja kuogelea hapa kwa damu, walikuwa wanne, walikuwa na pikipiki mbili, mmoja wao akazama. Sasa kwa hii damu imekuwa ikikula hata watu wazima hadi watoto. Sasa tungeomba hadi wazazi wachunge watoto wenye wanakuja starehe huku wajiangalie sana, juu hapa watu wengi wamekufia. Sasa ile kitu tu tungeomba hii damu iweze kufensiwa na iwekwe entrance, watu wache kukufia hapa.
Ndio.
Yetu ni hayo tu.
Sawa sawa. Asante. Pole sana.
Naitwa Francis na alikuwa Muriomi. Tulikuwa naye hapo. Baada ya daenda mbali. I guess ni hewa ili alikosa kunini vizuri. Kaenda chini ya maji, lakini si kitu ilikuwa imepangwa na msee. Ni siku yake imefika. Lakini tunasema pole kwa familia. Yeah.
Mlikuwa mmeenda kuogelea pamoja na wao?
Lakini sasa hatukuwa tumepangia hii. Jo.
Poleni, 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 poleni.
Kitambaa Ruiru.
Nini wakitambaa kwa Ruiru?
Bana.
Poleni sana.
Pole, pole, Pole.
Safi.
Mi ile kitu naweza sema ni kuonya wale watu hawajui damu vizuri.
Bana.
Si tumezaliwa huku, tumelelewa huku, tunaijua vizuri. Na ni gumu sana upate mtu akiogelea kwa hii damu kama hajui kuogelea. Usifikirie unajua kuswim kwa swimming pool, usifikirie hii maji ni swimming pool. Ile kitu muhimu ni kujiangalia. Kama unataka kuogelea na huna hiyo experience, enda tafuta mtu kama mimi, kama huyu atakusaidia kuogelea na atakusave. Yeah. Kwa majina naitwa Steven.
Steven.
Yeah.
Sawa, thank you.
Patson, tuko na tuongerere. Tungeomba sana hawa watu wako na hoteli, hizi hoteli at least wakuwe na ready divers wenye wako ready na boat zao obvious zinakuwa tu ziko ready ku rescue mtu. Si, mtu at least akipiga nduru kunakuwa kuna emergency response, kwa sababu wale vijana wanakuwa huko kwa hizi dams sana sana wanaharasiwa na government kwa sababu wanaambiwa wanafanya vitu illegal, but wanakuwa tu wakitafuta kitu yenye wanaweza fanya kama ni fishing ama boat riding, na wamekuwa wakisave sana vijana huku. Watu wakikuja kuswim wao ndo wanatoa, but sasa ukipata wakivurugwa, wakishikwa, wakipelekwa cell, watu wanakufia huku juu. Sasa ukishikwa na ulikuwa unasaidia, utasaidia tena, unaona? So tunaomba hizi hoteli zote, kila hoteli wa make sure wako na diver wenye wameandika, life savers wako nazo hadi za kurescue mtu, na pia boat zao make sure ziko sawa, na kila mtu mwenye anaingia kwa hiyo boat ako na life saver. Hivyo ndio tungeomba sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Thank you. Haya, saa zile kuja nikuulize swali ya mwisho.
Ya mwisho Patson, naweza shukuru hawa majamaa, ni washukuru tu juu ya kujitolea wenye anakuanga anajitolea. Kama saa hii walifanya hiyo shughuli yote, hakuna mtu anawalipa, ni wao kujitolea. Na washukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Thank you. Haya, sawa. Ati? Nilikuwa nauliza saa zile aliingia hamkuweza kunini, hamkuweza kumfikia ama?
Tungeweza hadi mimi si nilikanya, nilijaribu hapo penye naweza kanyanga nimsikize au wako, lakini hakuwa. Mimi na mimi siwezi swim, siwezi enda zaidi ya hapo. Na pia mimi naweza shukuru hao madaiva wametusaidia mbaya. Kweli.
Sawa, pole pole.
Acha niongezee ya mwisho. Sasa kitu ingine naweza omba wale watu wageni wanakuja, hii kitu ni deep. Mimi nimekuwa hapo kwa maji, mali tumeingia alikuwa faa. Sasa hapo hata wenzake wangeweza kumsaidia. Sasa watu wachungane na hii damu sana.
Ndio.
Na hapa kufenziwe.
Sawa sawa.